Somo safari hii waisikiaje? Kali kweli.
Samu safari hii mimi naona iko sawa alhamdulillah. Vipi yule bwana Omari? Ana madharau, anajiringa sana, ana kiburi kweli yule.
Yule jamaa yule anajidai sana yule. Mimi hata simpendi yani. Ni vile tu yani anipa vijikazi yani ndo
Yafunga kweli yule?
yule sidhani yani kama yafunga kwa sababu baada ile kufuturu yani yavuta masigara mingi yani wapiga mafega kweli kweli yule jamaa yani
Ah, mimi nadhani afungi yule, afungi yule.
yawezekana kwa hivyo.
Basi haina neno, sawa. Wacha tu tukamwangalie shehe hapo. Ahlan.
Salamu alaikum wadau.
Salam.
Ona leo
Salama vipi?
Niambie bana.
umeandamana.
Kidogo ilikuwa atatuelekea kwako hivyo bwana.
Alipeni habari. Kwema.
Kwa mzee Omari leo atoa sadaka ya mbuzi bwana.
Nimepata habari hata alikuwa naelekea huko.
Lakini yule aketi jirongorongo kweli, sije tukaenda saumu kali, jua kali, akatupa nyama vya kilo moja moja.
Ah, mrongo kivipi ndugu? Na wakati Osama si ulipewa kazi bana wewe.
Yule jamaa bana, mimi ananieka sana yule jamaa bana.
Ndio.
Mimi anilipi. Yaani mimi yanisinya, amenisinya mbaya sana yule jamaa.
Lakini wadau simumfunga.
Ndio.
Mfunga, lakini afadhali useme ukweli.
Sasa ukweli nyinyi mwamsema vichochoroni, si afadhali mumfesi tu bana, wewe ni hivi na hivi. Kuisha.
Wewe utamwambia.
Kwa nini sasa? Twendeni.
Sawa basi.
Achana.
Afadhali twendeni tukamfesi kuliko kumninio.
Twende mwambie ukweli wako.
Bwana Omar. Na asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bana?
Ah, nashukuru alhamdulillah.
Mimi nashukuru pia bana.
Vipi jamaa kwa wapi?
Kina nani pengine?
Mimi si nimealika jamaa wote mtaani waje kuchukua soda kwa nyama hapo.
Siyajui yao ndo nasikia sahihi.
Si unaona shida maskini?
Kivipi tena?
Mimi nimeamua bwana Ramadhani ino niwapate watu soda kwa nyama. Na nikaambia waje mpaka saizi hawajakuja. Unaona shida maskini kumfadhili?
Lakini Bwana Omari, hebu wape udhur.
Eh.
Pengine wamepatwa na dharura fulani bana.
Dharura gani bwana ustazi? Mbona umefika mapema?
Wape sio mimi ni mtu wa kuwahi wakati wake bana.
Eh? Ah, sawa, karibu bwana.
Inshallah bana.
Haya. Maskini afadhiliki bwana.
Wape udhur bana, wape udhur bana.
Eh? Ah. Lakini bwana maskini wana shida.
Ahlan, salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana. Vipi ndugu zangu? Mbona mnasubiria muda mrefu hamjafika bwana?
Samahani bana, tumechelewa pilika nyingi.
Pilika gani bwana? Bwana ustazi amefika mapema huko.
Kidogo mambo ametubana.
Hakuna namna hiyo bwana.
Bwana Omari, au tu wasilaumiane.
Naam. Eh?
Hebu tuangalie jambo haswa ambalo kwamba limetuleta hapa.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Naam.
Sasa ndugu zangu, mimi nimeamua kuwaita hapa kwa sababu niko na swada ka nyama hapa ndani. Kwa sababu najua ndugu zangu, kutokana na hali zenu za kimaisha, kweli wengine hamna uwezo wa kula nyama bwana. Sasa najua mambo yenu mambo ya miogo nazi, mboga mboga hivi. Kwa hivyo tuingie ndani kwa chukue sadaka.
Mbona utadharau kiasi hivyo? Hatudharau mbona?
Sikiza bwana, nikwambie shekhe, eh? Hii nyama huwezi ukainunua bwana, eh? Kwanza mbuzi wake wale mbuzi wa Garissa, first grade, high quality.
Sikiza bana, hizo nyama zako keti nazo mwenyewe, sizitaki.
Mahmud, usifanye jambo kama hilo bana. Fanya subra bana. Vitu vya kawaida tu hivi. Fanya subra bana.
Bwana sikiza ustazi bwana, nikwambie bwana, eh? Mimi nimeamua niwapatie swadaka ya nyama kutokana na hali ninawajua ndugu zangu walivyo, eh? Sikizeni bwana, ambaye wataka nyama aingie ndani achukue swadaka, eh?
Sama, twende zetu bana.
Wewe
Tutadharauliwa kiasi hichi. Hatudharau kiasi hivi.
Subiri, mimi mwenyewe ameniudhi sana, lakini angalau hicho kitoweo tutakitaka tuja kila muda mrefu yani. Angalau tubadilishe mate.
nasemaje? Ambaye anataka swadaka twendeni ndani bwana. Kama utaki nenda ukale miogo yako upindwe na mshipa bwana Ramadhani ino bwana. Ada? Na wahurumina ama maskini mpate nyama mnaletea dharau hapo.
Da. Umeona dharau za yule bwana bana.
Ndio.
Nasema ati sisi hatujala nyama siku nyingi.
Do.
Kama si madharau nini hayo?
Kweli, wajua nini ndugu yangu? Kila binadamu na hulka yake. Shona, yule binadamu na amekosea. Kwa hiyo inatakaniwa tuchukue muda tumrekebishe polepole. Huenda siku za masiku akabadilika sana.
Pengine hizi nyama hata hajanunua yeye kamwe. Yeye mwenyewe mgumu ule, kajiwe.
Pole sana.
Sasa ndugu, mimi nishafika bana. Naona tuachiane hapo.
Sawa sawa bwana. Hamna noma.
Sawa.
Salamu alaykum.
Bwana ustazi.
Naam. Naam.
Ustazi, mimi wale vijana wameniudhi sana. Mimi ni heshima yako tu, lakini zile nyama mimi singezipeana mimi.
Kivipi?
Eh? Kumbe kufadhili maskini kuna shida namna hii.
Wajua Bwana Omari, kazi nyingine zitaka subra sana. Tena haswa kazi kama kufanya na vijana taka subra juu.
Ah, yule kijana jeuri sana bwana ustazi yake. Eh? Jeuri. Na ndio maana mimi nimeamua kuwadanganya.
Ala, kumbe mama mtudanganya. Sasa mimi ni miongoni mwa vijana.
Kwenu kuona bwana, kwa jeuri yao mimi nimeamua niwapatie moja moja tu.
Kwani leo katokea pa mifuko mingapi mingapi?
Bwana wale walikuwa watakana niwapatie mifuko miwili miwili. Umeelewa? Na ndio maana nimeamua nikubakishe wewe ili nikupatie mifuko miwili. Subiria kidogo.
Haina haja. Madamu umepa mfuko mmoja mmoja basi wangu mimi anitosha.
Ha?
Madamu wale wenzangu wapa mfuko mmoja mmoja basi wangu anitosha.
Kwa nini?
Kwa sababu jambo ulilofanya Bwana Omari si katika mafunzo ya dini.
Eh.
Kwanza wewe umefunga, pili wasema uongo, alafu Mtume sivyo alivyotufunza. Yatakiwa mtu unapoaminiwa na watu ufanye uadilifu. Kwa hiyo madamu wale wapa mfuko mmoja mmoja basi mimi wangu anitosha. Shukrani.
Sasa
Shukrani.
Basi ndio hivyo bwana.
Lakini yule bwana ni mzito sana katika mambo yake.
Kweli kweli.
Kwanza haswa mambo ya nini?
Kweli.
Afadhali imewapata jamaa.
Kuna nini?
Kumbe yule bwana Omari ametudanganya yule. Nyama alikuwa afatu mifuko miwili miwili ametupa mmoja mmoja.
La haula, mimi nilijua tu paka tie kasoro zake kwenye kuganyiza nyama yule.
Sasa tufanye nini sasa?
Mimi nimepata mfuko mmoja, kwani umepata mingapi?
Mimi yenyewe nasikia sijui zile nyama zintoka Yemen, sijui Maka, na la ajabu pia tulikuwa tupate mifuko mingapi?
Miwili.
Minne, minne.
Miwili usimwongezee.
Ngojeni. Kwani hizo habari mmezitoa wapi?
Habari zimeenea kote huko kote.
Alafu nasikia yeye ajisema mwenyewe.
Ala, nyinyi wenyewe mmefanya kusikia.
Wewe wapenda mtetea sana lakini.
Basi twendeni tukahakikishe, asitufanye sisi watoto.
Sikizeni niwaambie. Mimi natoa shauri moja. Twendeni kwa Sheikh Ali tukamweleze kadhaa wa kadhaa, alafu tutapata suluhisho.
Twendeni basi.
Sawa basi.
Itakuwa vizuri pia.
Wewe bwana Omari.
Mashehe, karibuni bwana, karibuni.
Hatutaki salamu zako bwana.
Kwa nini sasa? Mbona mmekuja na jazba?
Lazima tuje na jazba. Wewe umetupa mfuko mmoja mmoja na wakati ulikuwa fotu mifuko miwili miwili. Sheikh Ali, sawa kweli?
Haifai kabisa.
Osama, una hakika kweli nao maneno ndugu?
Na hakika.
Wapenda mtetea sana huyo.
Jamani, tunani shetani. Ama neno ni ukweli, hata mimi mwenyewe nilishuhudia na shehe ambaye maneno kama haya.
Poleni sana ndugu zangu. Kinachoongewa hapa kiko sahihi. Kwa hivyo mifuko yenu bado iko ndani. Msiwe na wasiwasi, mtaipata nyote.
Bwana Omar, katika maisha jiepushe na uongo na ukuwe sana mtu mwadilifu.
Na isitoshe mtu hufai kusema urongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hunu. Wewe umefunga afu unaongea urongo. Unajua somo wako haitaenda popote. Na Mtume na Mwenyezi Mungu ametukataza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuongea urongo, kwa sababu urongo unabatilisha saumu.
Kwa kweli ndugu zangu, mimi niombe samani. Samani sana. Kwa kweli ni ibilisi tu wa nafsi aliyenipanda mpaka nikatenda hichi kilichotendeka. Lakini nawaahidi ndugu zangu, hakitoweza kujirudia tena katika maisha yangu hichi kitu. Naomba muniswafie nia katika nafsi zenu ziwe nyeupe kwangu mimi. Mifuko yenu ipo ndani, nyama zenu nitawapatia kama kawaida ndugu zangu.
Sawa Bwana
Shakusamehe.
Mimi
Omar, sisi
Samehe.
mpaka mtolee mifuko yangu shakusamehe.
tushakusamehe kabisa.
Sio na wasiwasi ndugu yangu.
Nakusamea.
Mifuko yenu bado iko ndani. Naomba tuende ndani tukachukue ndugu zangu.
Sawa Bwana Omar.
Sote.